Lakini yeye ndio roho yangu ilimpenda. Na ndio maana yake nikaacha wengine wote nikamleta kwangu akuwe bibi yangu. Lakini kitu ya kwanza nikijukumika kama mwanaume vile anajukumika, kumbe yeye mawazo yake na vile alikuwa anafikiria haikuwa kwenye ndoa. Angalia, sababu hata kama ninashuku mimba si yangu ama ni yangu, kulingana na yeye anasema ni yangu, lakini ninashuku. Sikuwa imwachilia mpaka miezi 9 ilipoisha, Akajifungua mtoto na mtoto mwenyewe tukaenda tukamwangalia, tukamuona.
Pita akajifungua. Tutakosana na wewe. Unataka tukimbizane, si ndio? Ah, unataka tukimbizane. Mbona unatoroka kama baki sio yako?
Si yangu, ibaki ni
Ah, mbona unatoroka kama baki sio yako?
Mtoto si wangu. Unajua huyu mdogo Kila mtu mama.
Chukua mtoto before nikutandike.
Maybe ameona mimi na kama Maybe anaona mimi nafanana na mamake.
Mbona hajafuata huyo?
Huyu mtoto si wangu. Unaona hata kama tunafanana.
Aya, ni mtoto mgani umekuwa unatafuta hapo ukisema mtoto wangu?
Mtoto si wangu.
Sikiza, nitakupiga.
Kama unamtaka umchukue, si ndio huyu mtoto?
Mimi nitakutandika.
Si Mimi ni mtu wa shule, nitatoa wapi mtoto?
Mtoto ni wa nani? Sikiza, mtoto ni wa nani wewe?
Kama unamtaka mchukue. Ah. Hata unaweza Maybe hata Ni wako ukakuja uniekelee.
We, nani? Chukua huyu mtoto.
Mtoto si wangu.
Hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate, we appreciate. We kama ni mgeni hapa, consider like, comment, share and subscribe so that we be recommended manze. Poleni sana if you are new here, consider like. And if you are mtu wa kitambo basi endelea kuleta mafans wakuja wawote. I know most of you, most of people have been waiting this episode for long. Most of you have been waiting this episode for long. 3 days now ama sijui ni one day hatuja post anything kwa sababu we were looking for something, na unajua hatuwezi peleka mambo mbio sana na mambo yenyewe sasa yamechileta. Tuko hapa, tuko kwa set. Guess niko na nani? Niko hapa na mtu ambapo inasemekana, mimi sijui, nataka mwenyewe atuelezee. Inasemekana yeye ndiyo baba mtoto wa Emma na inasemekana yeye ndiyo baba Emma. Nimeweza kumjaribu, nimemtafuta cause mlisema mimi huwa siwaangushi na sijawaangusha. So now I'm here na mimi nataka tukaribishe mzee mwenyewe atuambie anaitwa nani, kutoka wapi, anajuaje Emma, anajuaje huyo mtoto wa Emma, anajuaje mamake Emma. Tukiendelea from there. Karibu mzee.
Asante sana.
Jambo.
Jambo sana.
Naitwa Kito. Tumeongea kwa simu sana. Nikakwambia tupatane kidogo. Sasa hapo ndo tumekuja tukapatana. Nataka tupige story kidogo. Sikujua utafika.
Nimefika.
But umefika.
Kabisa.
Asante na Mungu akubariki.
Asante.
So mzee, mimi nimekuja hapa. I think unajua mambo inaendelea.
Nafahamu.
Nimekuelezea kidogo kidogo mambo inaendelea. Labda wewe uniambie. Sijui nitaanzia upande mgani. Huyu mwanamke tulikuwa naye, acha nianzie hapo. Huyu mwanadada tulikuwa na yeye ni nani kwako? Huyu anajiita sijui ndo anaitwa nani? Director anaitwa nani? Sijamkumbuka jina. Anaitwa nani? Mama si mtoto, mamake nani? Mama Emma. Mama Emma anaitwa nani? Director anaitwa nani? Esther. Oh, okay, Esther ni nani kwako ndugu?
Esther.
Mimi namtoka kama Mama Emma lakini anaitwa Esther. Ni nani kwako?
Asante sana lakini tuseme kila mwanaume vile Mungu alimuumba, aliumba mapenzi na akaumba sisi kama wanaume na akaumba wanawake sababu alitaka penzi liendelee. Na sasa ukikuja kwa dunia ukishakuwa na miaka yako unatafutaga mpenzi. Sasa yule alikuwa mpenzi wangu.
Alikuwa mpenzi wako.
Yeah, alikuwa mpenzi wangu.
Lakini alikuwa mke wako.
Alikuwa mke wangu sababu nilikuwa nimeamua kumuoa. Nikamleta kama kawaida vile mwanaume hufanyaga, ukitaka kuanzia familia, namleta pale nyumbani na ndio sasa aanze kuwa kujukumika kama bibi.
Kama bibi.
Na mimi nikafanya yale kama mwanaume anaweza fanya majukumu yako, na provide kila kitu, namweka pale mzuri. Na nilikuwa tu najukumika sababu nilikuwa najua in future ningetaka kuwa pia nikiitwa guka. Ningetaka pia kuitwa guka na nini. So alikuwa mke wangu na tulikuwa tumeoana.
Mlikuwa mmeoana.
Na tulikuwa tunaishi tu vizuri kama wapenzi. Ah, ndio hiyo sasa.
Ndugu yangu, ningependa kuuliza, before muachane na huyu mwanamke, mliachana kama miaka ngapi saizi zimepita? Sababu nasikia ulimwacha akiwa na mtoto, akiwa na watoto, mtoto wa miezi ngapi ama miaka ngapi?
Mtoto alikuwa wa miezi 3.
So kumaanisha tangu sasa ni 17 years tangu ama 18 years hamjaonana na huyo mwanamke?
Kitu kama hiyo.
15, around 15 years.
Kutoka tuseme 15 years, around from 18 years to 15 hapo.
Hamjaonana na yeye.
Hatujaonana na yeye.
Na do you normally communicate?
Na we don't, because okay, hatucommunicatingi kitu ya kwanza. Huwa hatucommunicate kwa sababu vile mambo ilienda na vile kulienda, ilibidi sasa nikate hiyo, na mimi sasa nikaamua kukaa hivyo na maisha yangu nikakaa hivyo, sababu lile penzi liliniumiza sana. Nilikuwa nimeweka vitu mingi pale, nilikuwa nimetumia muda mwingi. Sasa nikaamua tu kukaa hivyo, nikasema wache ikae hivyo, na mimi nikaenda mbele na maisha yangu.
Ukaenda mbele na maisha yako.
Yes.
Ningependa kuuliza, wanasema kila kitu kinakwanga na mwanzo wake. Nini mwanzo wa hiyo kitu wewe kukosa kuachana? What was the reason? 'Cause ndio mimi nikwambie reason zangu zenye aliniambia, labda tutusikize kwa upande zote mbili. What was the reason?
Sasa mimi kitu ya kwanza ndio nilikuambia pale mwanzo, nilikuwa nataka familia na kulikuwa na watu wengi sana niliwaona, lakini yeye ndio roho yangu ilimpenda, na ndio maana yake nikaacha wengine wote nikamleta kwangu akuwe bibi yangu. Lakini kitu ya kwanza nikijukumika kama mwanaume vile anajukumika, kumbe yeye mawazo yake na vile alikuwa anafikiria haikuwa kwenye ndoa. Yeye mambo yake ilikuwa nyingine, alikuwa anafanya mambo nyingine kule, na mimi sasa nikitoka nikienda mambo zangu kumshughulikia, napata mambo zingine. Sasa singeweza kuvumilia, ilibidi sasa mimi niachane na hiyo ndoa, na niliachana na ndoa na ile hali ya utulivu, peaceful.
Au kuacha ndoa mkuwa mmepigana?
Sikuwa hata ukimuuliza, sikuwa nampiga, sikuwa ati mfanya mambo yote. I was providing. Kama ni nyumba tulioishi, tuliishi nyumba nzuri sana. Yule mwanamke mavazi yake hata wa leo, ingekuwa fashion ya leo, yalikuwa yale mavazi mazuri. Nilikuwa nataka kumweka vizuri na kila kitu. So on my side nilikuwa nimefanya vyovyote as a man unaweza do. But yeye upande wake, kumbe fikra zake na mambo ya zake yalikuwa mengine.
Yalikuwa yako kwa venye wewe ulikuwa una expect.
Haikuwa vile Mimi nilikuwa tumepanga na vile tulikuwa tumeongea na vile lile ambalo swala ambalo tulikuwa tumesema tutapanga familia.
Mtapanga katika familia.
Sasa mimi kufika hapo, na unajua haya mambo ni machungu sana. Nakuambia uchungu wa penzi, afadhali mtu akudunge kisu kuliko roho. Sababu roho ikidungwa, roho inakuwaga mpaka kupona ni ngumu sana.
Kukupona ni
Inakuwa ile kitu inaweza muweza ni kufungwa jela.
Kufungwa jela.
Pia huku nje kuna kufungwa jela ingine ya penzi. Unaweza fungwa jela. Sasa mimi nikaona ile ni jela, nikaona nipotee na nikapotea cha salama. Hiyo miaka yote mimi sijui na sitakagi kujua mambo na sijai atifanya mambo na sina ati familia ama nini, niko tu vile vile, maisha yangu inaenda mbele na mimi niko tu sawa.
Na uko tu sawa. Ningependa kuuliza swali. So ulimwacha na mtoto akiwa na miezi 3?
Alikuwa na miezi 3.
Msichana.
Yeah.
Huyu mtoto alikuwa wako ama hakukuwa wako?
Sasa kizungumkuti kiko hapa. Na hilo ndio swala kwanza nyeti sana. One of lilifanya hili penzi
lisambaratike.
Sababu mimi mwenyewe nikiona yale mambo yalikuwa yanafanyika pale na nini, nilikosa ile trust Yes.
ya huyo mwanamke.
Wakati hata akiwa na hii mimba hii wakati wote, ndio naangalia, sababu hata kama ninashuku mimba si yangu ama ni yangu, kulingana na yeye anasema ni yangu, lakini ninashuku. Sikuwa imwachilia mpaka miezi 9 ilipoisha.
Ilipita akajifungua.
Akajifungua mtoto, na mtoto mwenyewe tukaenda tukamwangalia, tukamuona, na nikaona kabisa amezaa, sababu yule mtoto ana makosa.
Ana makosa.
Kosa kama liko ni la mimi na mamake ama na yule mtu mwingine, mimi nashuku ambaye, lakini mimi mwenyewe nikaangalia nikaona hapana, sababu hata mtoto mwenyewe nashuku si wangu, Na yale mambo aliyokuwa anafanya bado ikasambaratisha ndoa kabisa.
Si wako.
Sababu unajua kama angepata mtoto hata akiwa akifanya zile mambo ingekaa mahali nikae nione hapana, hakufika ile wakati mibwa kuenda nje na kupata mtoto. Lakini pale niliposhuka amepata mtoto, sasa hiyo tena ikaniumiza zaidi. Na nipata. Though mimi si hakuna mahali wanajaji mtoto.
Hakuna mahali wanajaji mtoto.
Mtoto huwezi mjaji sababu yeye alijipata tu kwa dunia. So hiyo ndio kitu mmoja ambayo ilinifanya mimi pia niachane na hiyo ndoa, sababu nilishuku mtoto si wangu.
Sio wako.
Exactly.
So wewe ulishuku mtoto sio wako. Ukatoka kwa hiyo ndoa.
Kabisa.
Swali liko hapa sasa mzee.
Swali liko hapa. Huyu mtoto tangu utoke kwa hiyo familia, mumai onana naye ama mumai patana naye ama wewe hujui?
Hapana.
Ama hujaifuatilia familia?
Sasa wajua, nilipoacha niliacha kabisa. Nanipata na sijaifuatilia, sijaijua, sijui jambo lolote.
Hujui jambo lolote.
Sielewi.
Okay, kuna msichana mwenye nimejaribu kuonyesha ka video nikakuelezea, kuna msichana mwanafunzi ndio inasemekana ni mtoto wako, na messages zilipatikana kwa simu ukiwa unaongea na huyo msichana, ukimwambia unataka kumchukulia nyumba, ukisema mtoto anaishi aje, akakuelezea hivi na hivi. Huyo msichana wewe unamjua aje? Huyo Emma sasa, huyo Emma, how do you know about Emma?
Sasa hapa ndio unajua mambo sasa unashindango mambo inaendaga aje? Sababu kuna kitu kinaweza fanyika ambacho kitakuja kukupata pale mbeleni ukidhani uliacha, lakini unapata imekupata. Ni kama vile mimi ni dereva, unaendeshaga gari unalipita.
Wewe ni dereva?
Ewe. Unaendeshaga gari Unalipita.
Ukipita.
Ukilipita hilo gari unaona ni mbovu, linakaa hivi hivi na umeliacha nyuma na lako ni mpya, umeenda sana, hata halina tashwishi lolote. Kidogo kidogo unapata lile gari mzee limekupita, unashangaa, ala, na langu ni mpya, mbona kunaenda vipi?
Yaani unaanza kujiuliza ili gari ni mpya, mbona kunaenda hivi kunaenda?
Na langu ni mpya na linafaa kuwa mbele ya lile mzee, lakini unapata lile mzee limekupita.
Limekupita.
Sasa unashangaa kunaendagaje? Ni kama sasa hivyo ndivyo, hapo ndipo niko mie.
So we uelewi mbona gari lako ni mpya lakini haliendi kama Mpya, linaenda kama mzee.
Lile mzee. Na lile mzee nishalipita tayari.
Ushalipita. So kumaanisha ni mke wako wa nyuma ushampita.
Exactly.
Na sasa mimi swali ningependa kuuliza, huyu Emma mlipatana aje ndio muanze kuchat, muanze kucommunicate?
Sasa Mimi nilikuwa simekwambia mimi ni dereva.
Wewe ni dereva.
Sasa mimi nilikuwa tu kwenye kazi zangu Exactly.
Kwa barabara tu.
Nikapatana na huyu msichana. Msichana nikaona tu ni mtoto pale.
Kwa barabara.
Yeah.
Saa ngapi?
Kulikuwa usiku pale.
Usiku, eh?
Yeah. Kwa huruma zangu tu pale, nadhani hiyo siku nilikuwa tu na huruma zangu, kama sababu unapatana na watu wengi sana, huwezi simamishia kila mtu.
Ukamchukua ukaenda na yeye.
Mimi tu kitu ikaniambia simama, nikamchukua. Kaniambia masaibu yake na nini kidogo kidogo. Nilikuwa naenda nyumbani. Nilikuwa natoka kazini, Nilikuwa naenda kuweka gari, alafu tumalizane na mdosi niingie nyumbani.
Unaingia kwa boma.
Sasa nikaona mbadala ni ati nishinde nikishughulika ati niende ni angalie ati mahali atalala na nini na whatever na ni usiku.
Akalala tu kwako.
Nikaona tu siwacha alale kwangu. Alafu sasa asubuhi atoke aende.
Aende. Na hivyo ndio wewe ulifanya.
Kwa ile tu utu na umungu.
Nothing happened. Nothing happened.
This is a child. Huyu ni mtoto ukimwangalia.
Ni mtoto.
Sio, ni kama tu yule mtoto wangu vile anaweza muangalia, nimfanyie nini?
Umlee.
Nimlee ama nimsaidie.
So wewe unasema Emma si mtoto wako?
Ah, hapana.
Ah, wewe ujue Emma.
Na hiyo Hiyo mambo yote inayosemekana ati ni mtoto wangu.
Hata wewe uamini ule mtoto mwenye ulikuwa na yeye ni ule uliachia mke wako. Wewe uko na mke? Uko na mke?
Mimi sina mke.
Hauna mke?
Sina mke.
Na mwanamke mgani alikuja akamfukuza kwa nyumba? Kwa anasema kuna mwanamke alikuja masaa ya asubuhi akamtoa kwa nyumba.
Sasa wajua, mimi nakwambia ni mtu wa kutembea sana.
Sasa.
Na sasa kuna mtu ambaye kuna watu wanafuanga nguo wanakuja wanafagia nyumba.
So labda walikuja wakamtoa.
wanafanya nini. Unanipata? Labda sasa yeye mwenyewe, sababu hakuna mtu nilikuwa nimeambia. Labda alikuja akafikiria vile alifikiria, sijui vile alifikiria, akamtoa. Lakini hii mambo yote ambayo hii inaletwa inaambiwa, mimi siyajui.
Uyajui.
Hakuna kitu najua. Haya yote mimi nakwambia ni mambo kama vile nilivyokuambia. Naliendesha gari langu mpya. Napatana na mzee mbele, nilikuwa nishalipita. Nashangaa mbona na langu engine iko sawa.
Iko sawa.
The same same thing hapa ndio nashangaa. Haya mambo gani kusaidia tena Imeanza tena kuwa masaibu.
Haya. Masaibu. Sasa una regret kusaidia?
Sana. Na nasema afadhali ningelipita hiyo siku niende tu kwa mdosi nipatie gari niende nyumbani.
Aya. Na uachane Kuna swali liko hapa na hizi
Dakika 2 tu za kusaidia mtu, angalia sasa ile masaibu inayoniletea.
Basi sasa kuna swali liko hapa linanisumbua. Why are you choosed kulea huyu mtoto? Kwa sababu text zinasemekana umewa promise kuwachukulia nyumba ukijua ni mwanafunzi. Wewe ndo una gather for food, una gather for everything. Na si mtoto wako na haumjui, wewe ulikuwa msamaria mwema. Before sasa tuweze kukua wenye kuko. Mbona ulichoose kufanya hivyo? Kwa sababu text zilipatikana ukimwambia unataka kumchukulia karumu, aishingi peke yake. Pesa ya chakula unatuma.
Kila kitu unafanya. Mbona uli choose that? Na wewe ulimpata wakati hana mimba? Alikuja aje kama ulimsaidia once? Mbona communication haikuishia hapo? Ilikuja akapata mimba huko nje, kwa mfano kama sio wewe, akapata mimba huko nje, akazaa mtoto, ukaamua kuchip in. Reason ni gani ya wewe kuchip in?
The reason is this. Kitu ya kwanza nakuambia, nadhani huruma za Mwenyezi Mungu saa ingine ukifanya jambo nzuri linakuwaga na sasa mimi mwenyewe kitu ya kwanza niliona ni kama street girl. Unanipata?
Hakukuambia ako na mzazi?
Hakuniambia. Unanipata? Hakuniambia. Sasa kitu ya kwanza mimi kile nafanya nifanye hili jambo saa hii ni kitu moja, na hilo ndilo linafanya mimi namsaidia, sababu naona ni kama ule mtoto wangu, na kama ningekuwa na watoto saa hii hilo hilo ningekuwa nikiwasaidia, ndivyo ningekuwa nikisaidia mgani Exactly.
Huyu msichana.
Sasa najiput in that position. Naona kama ningekuwa nikijukumika na huyu nimemhurumia, si afadhali niendelee unajua hata haja sana si yeye, haja sana ni haka katoto kadogo, because haka ni innocent.
Katoto So mliendelea kuongea na huyu msichana mpaka saa hii?
Sasa unajua kulingana vile kuko ni ati ile roho ya huruma ndio inayo ni
So wewe unamfanyia kwa sababu ya huruma.
Yes, hakuna ati mambo hii inaambiwa ati sijui ni mtoto wangu, mimi sijui na sielewi.
For favor. So Esther, Aya, na mimi nikikwambia huyo mtoto ni wa Esther. Kama Esther alikuwa mke wako na wewe uliacha Esther, ulimwacha akiwa na miezi 3. Tukisema huyu mtoto ni wa Esther na akuja akuwe mtoto wako, what will you do? Ama pia wewe sema mtoto sio wako. Akuja apatikane ni wako.
Wacha nikwambie
Esther anakuja, Esther anakuja. Amesema amefika wapi? Anakuja, nimesikia mkiongea kwa simu pale.
Sasa kuna kitu moja. Kuna kitu moja sasa nimeanza kuona imeanza kutokea kwa maisha ambayo haukuwa unadhania. Hii kitu nimeanza kuona mimi kusaidia kwangu na hii Mambo yote.
kumekuletea shida.
Kumbe sasa ni ndasema kwa kizungu nimefixiwa.
Umefixiwa.
Sasa hapa ni kufixiwa na fixiwa. Sababu kama sasa mpaka Esther amekuja into the picture. Eh? Nini nakwambia hapa?
So Esther amefix hii mambo.
Amefix hii mambo na nimejua sasa mambo sasa vile kwa nimeweza Kujua ukweli.
kuko. Esther anakuwekelea.
Esther ananiekelea na hii miaka yote tumeachana, kumbe amekuwa Akitengeneza huyu.
Akikufuatilia.
Inasemekana ati ni mtoto wangu na pia ati aka katoto ni kangu. Kumbe mimi nikiwa kwenye gari langu nimekuwa nikifuatiliwa hapa chini.
Esther Anakufuatilia.
Na sababu niko Kenya sijahama, na yeye ako Kenya hajahama, amekuwa akinifuatilia.
Akuje muonge. Ajue steps zako.
Exactly. Sasa hii ni kufixiwa na fixiwa.
Yes, hata Esther ndiye alinipea namba yako. Akasema nikupigie.
Hiyo wakati tukiachana, Sikiza.
Bado hiyo namba ilitoka kwa simu Ndo tulikupigia nayo.
Unaona hiyo namba hiyo ulioitumia hiyo Esther alikupatia sio namba nilikuwa nayo tukiachana.
Lakini yenye ulitumia si ni yule yenye umechat na huyu msichana?
Ndio, lakini
Ah, hiyo ndo tulichukua tukatumia. Esther akaconfirm akasema is the same same number.
Lakini wajua nini? How? Wacha nikwambie kitu moja. Hiyo namba ndio inaweza kuwa ndio hiyo. Lakini at the end of the day ile namba tuliyokuwa tuna communicate na yeye wakati tulikuwa wapenzi, hiyo nilikata. So we jiulize swali, kama nilikata hiyo namba, amekuwaje akinifuatilia?
Akikufuatilia.
Huyu mtu najua amefanya kazi kubwa sana kwa hiyo miaka yote Ya kunifuatilia.
Ya kukufuatilia.
Na sasa at the end of the day
Atawin.
Hata win sababu yote ni uongo.
Ni uongo.
Hakuna kitu ukweli pale.
Okay, so tufanye hivi.
Mimi niko clean, yeye ndio ako na mambo. Na unajua nini? Itajulikana.
Itajulikana.
Sababu yeye ndio ako na mambo na kama hakuwa na mambo angenifuatilia.
Angekufuatilia.
Unanipata? Anataka kunifix na sasa ndio anataka kufanya na hata toboa.
Hatatoboa. So, sasa mimi nitafanya hivi.
Sasa amenirudisha ile miaka niliyokuwa nayo ile wakati vile tulikuwa na deal naye. Nilikuwa mtulivu, nimetulia.
Sasa
Lakini sasa kama amekuja on the picture, things will not be the same.
Will not be the same.
Unanipata?
So tufanye hivi. Director, nataka mfanye hivi.
Mambo itakuwa ngapi?
Mama Emma anakuja. Nitafutie Emma. Tafutie Emma, wakuja hapo ukuwe wote. Nitafutie Emma, kama mama Emma anakuja nitafutie Emma. So tujue mbivu na mbichi. Sasa mimi sitaki kukuwekelea, mimi sijui. Wewe umejieleza kwa upande wako. Labda mtu mwenye anajua story yako mingi, labda ni Esther na Emma. Kwa sababu mimi sisi hatujuani. Mimi sikujui na unijui. Hata umesema unaitwa Mr. John.
John.
Mr. John. Mr. John, mimi sina ubaya. Wacha tungojee Esther afike. Esther ongee kwa upande wake. Na before we continue, nitakupea hii kamera iko hapa. Utaangalia hiyo kamera. Labda uko na kitu ya kujitetea tu kwa hii kamera, waambie Esther ujumbe wote utumie Esther Na utumie huyu Emma, labda umekuwa ukimsaidia, aya amekuwekelea mambo, ama Esther anakufuatilia. Uangalie tu hii kamera ujitetee basi, tukimalizia pale. Tumalizie pale. Angalia tu kamera ujitetee kwa muda wa dakika 2 ama dakika 1, jitetee sasa.
Sasa kuna kitu moja mimi nimejipata hapa ambayo sikuwa nadhani inaweza tokea, na ndio manake unakaaga hivi unajiangalia, unashindwa mbona hizi mambo waga zinatokea. Mimi sasa nimejipata nimefiksiwa kwa lugha ya Kimombo. Mwanamke mnakuwa wewe mwenyewe umetumia ile inaambiangwa God is love. Sasa ukijaribu kuapply hii love kwa mtu mwingine unajipata sasa umefiksiwa vibaya. Hii maneno yote inayosemwa hapa, hivi vyote wanavyoniekelea hapa, hizi vitu zote zinazosemwa hapa, kama ningelijua leo singekuja hapa, sababu najua nimerudishwa miaka zingine mingi sana nyuma, mafikira ambayo ilikuwa imenitoka, vitu ambayo sikuwa nafikiria, mambo ambayo nilikuwa nimeacha nyuma, sababu mimi mwenyewe nilikuwa nafanya mambo mazuri, lakini hayo mazuri niliyoyafanya baadaye huko nyuma, sasa wa leo yananiletea masaibu. Sasa unajiuliza kama binadamu, utaendeleaje kufanya mambo mazuri yet yanakufuata mbele yanakuwa mabaya? Ile kitu ndafanya mimi, hivyo vyote nilikuwa nadhani na hivyo vyote nilikuwa nasema leo itajulikana. Huyo anayesemekana Esther, hata yule wa Biblia, tukirudi kwa ile stori yake, kuna vyenye na vyenye na vyenye, hatutarudi huko. Lakini huyu Esther wa leo, mimi mwenyewe hata akijaribu kufanya nini hataweza na hatatoboa, sababu kitu ya kwanza madhumuni yake ni kuharibu na madhumuni yake ni kuniharibia. Hataweza na hataweza na hataweza. Na hiyo ndio kitu nimesema leo. Asante sana.
Asante sana. Manze, if you have something to comment whichever time manze, you comment. That's why tuko na comment section. Tusiblame mzee, na tusiblame Emma, na tusiblame Esther until ukweli kuje ijulikane, kwa sababu mzee anasema hata huyo mtoto sio wake. Emma sio, anasema hata sio wake. Yeye aliacha, alishuku hiyo mimba, that's why walikosana, ndo wakaachana wakaenda.
Na sasa ndio ukiangalia ile ile tabia ile ile tabia ya Esther imekuja sasa, imejizaa hapa na isipoangaliwa mwenyewe na isipoangaliwa mpaka sasa kwa huu mchanga, na ndio manake maybe mimi hiyo kitu imejileta, ndio maybe nataka kuleta ile uzuri yangu iokoe huyu
ndio ya Emma Sasa Esther amejizaa Uokoe huyu mtoto, labda Mungu ameconnect tu
Maybe, maybe ile uzuri yangu nayoifanya itaokoa mgani Ikionekana tu ni ubaya.
huyu mtoto.
Na unaona sasa imejileta, mambo ya zamani imekuja.
Imejileta.
Sasa kuna kitu moja, unaona huo umungu na huo utu na utumia pale, sitaacha hata kama hii mambo italenda ishindikane, Bado ndaendeleza pali pengine kwa mwingine, Sababu kuna kitu moja nimeona, Uesta unaweza enda ukizaa tuesta twingi, Tuesta.
Ni ukweli. Kwa mwingine. Tuesta, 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 tukufuatilie. Tukufuatilie tuesta, Tuesta.
Tufuatilie. Na sio mi peke yangu, hata wanaume wengine huko wanasumbuliwa na tuesta,
Tuesta, tuesta, tuesta, tuesta.
Tuesta.
Yes.
Unanipata?
Yes.
Na sasa hiyo ndio kitu moja hata naweza taka kusema inaharibu mpaka wanaume, sababu Exactly.
Inaharibu. Mpaka inaharibu na future generation.
Kama mimi- Kama angeleta hiyo kitu, familia ingekuwa kubwa, ningekuwa nimejenga nchi, tungekuwa mpaka maybe tuna mali mingi Tungekuwa tumejengana, na sasa hakungekuwa na hizi mambo zinaonekana hapa mpaka nchi haiwezi kuwa, tutakuwa na masaibu mingi kwa nchi sababu yote tuesta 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 tuesta.
Juu unaishi na tuesta, tuesta, tuesta. Na sasa mngekuwa sawa. Na mngekuwa mmejengana. Mingi hizi, yeah. So tungoje Esther.
Asante sana.
Yeah.
Mimi kile ningesema
Utamngoja, si ndio?
Nitamgoja sababu Mimi sina ubaya yoyote, na nimekuambia ile utu na uzuri nayoifanya ndaiokoa ndio kauesta aka kasiendeleze aka katoke, aka katoke kauesta.
Hauna ubaya. Katoke, si ndio?
Asante sana.
My people, mimi nimesema thank you whichever time you're watching at Kito Smart KE TV. Sina lingine bali tunangojea Esther afike na pia Emma afike tujue mbivu na mbichi ni gani. Mimi sina lingine, nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.